The playlist.
G, nilikuwa nakwambia kuna picha ulikuwa umepost kwenye Instagram, alafu ukawa umeweka kama mtazamo wako au kama vile ulikuwa unamchana mtu, ukasema kwamba kuna watu bora wafe na michongo yao kibindoni. Acha ufala wewe, gawa michongo kwa wana.
Yeah.
Kuna mdau kama vile labda alikuwa amekukwaza, amekuzingua, na kwa nini kama hiyo ipo watu wapeani michongo, sababu inabidi twende kama wote kwenye industry. Kuna siku moja Vanessa alikuwa ameposti picha ya, utakuja kwenye hilo swali, nataka tu kushare kidogo.
Okay.
Alikuwa ameshare picha ya wakati ameenda Arusha kwenye Love and Money. Akapost alafu akasema almost why cancel ile show. So mimi nikaja hapa kwenye kipindi, nakumbuka niliongea kama dakika kama 5 hivi. Though sio kitu sawa kwa mtu kuongea dakika 5 peke yake hewani.
Yeah. Yeah.
Nikashare mtazamo wangu na nikaupeleka pia kwenye Instagram, nikasema it's high time kwa makampuni, marketing managers, wadau mbalimbali kuweza kuendorse wasanii wetu ili twende tusogee and stuff like that.
Yeah.
Sasa wewe hapo unakuja unaniambia kwamba kuna mwana bora afe na mchongo wake kibindoni, agawi michongo.
Yeah, man, unajua kumekuwa kuna hiyo sijui ni kama hulka. Yani kuna watu ambao wako kwenye position fulani. Yani kuliko waone wasanii wa mziki wa kizazi kipya wameendelea, yani bora hata wapotezee kabisa huo mchongo. Kwa hivyo lazima vitu kama hivyo vinauma, wakati mwingine ni vizuri kuviaddress. Unajua unapita labda kwenye bango kubwa, unakuta bango kubwa tu limemweka msanii mwingine wa nje, hajamweka msanii wa Bongo for no reason. Kwa nini asikae amekula hela za kutosha na unakuwa unapata za chini chini kwamba bana jamaa akachukua kiasi fulani.
Amekula dola za kutosha.
Kwa nini asiwekwe msanii wa ndani kwenye bango kubwa la nchi yake?
Kwanza itakuwa more relevant, watu wana connect naye.
Umenisoma bana. Kwa hiyo vitu kama hivyo wakati mwingine vinauma, na tuna struggle kishenzi kutengeneza hizi brand ili pia hizo kampuni zione kwamba sasa hivi labda wasanii wa kizazi kipya kuna sehemu wamefika, sasa tunaweza tukawatumia na ikawa manufaa kwetu sisi na manufaa pia kwa taifa zima nafikiri.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini pia the way ambavyo ulivyokuwa umeaddress hivyo inaonekana ni kitu ambacho nakuuliza hii kwa sababu labda tukutaka kukujua wewe, mtu kama Joe au mtu kama Nikki, na sometimes hata mimi huwa sipendi sana kuviweka vitu kwenye shows, kwenye socials.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna limit fulani unajua mpaka umeishia hiyo, ni kwamba labda uvumilivu, yani kwa mimi nilivyoiona, sababu sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Ya maana kuna uvumilivu fulani ulikuwa umefika ukasema acha tu hii niipeleke.
New uzi ulikatika kaka.
Uzi ulikatika.
Nikaona tu inabidi ipasuke. Unajua, kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ilimgusa kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa inamuendea kabisa.
Oh yeah.
Na itakuwa imemfikia hiyo.
Oh yeah, kizazi sana hii.
Yeah.
Again umekuwa karibu sana na JUX, wana na nini, lakini kuna vibe na mmekuwa mnatajwa pamoja.
Yeah.
Joe naye nilishafanya interview na Antonio Soul wa Kenya, akasema moja kati ya kitu ambacho anapenda kwenu ni the way ambavyo mnajirepresent, mnavyoonekana kisanii, muonekano umekuwa unapata nafasi kubwa sana.
Yeah.
Na sio Antonio tu alisema hivyo, wasanii wengi kwenye hizi interviews, watu wakienda kwa YouTube watazicheki.
Yeah. Yeah.
So wewe na JUX mmekuwa mnaonekana kwamba mna ukaribu, lakini muonekano unawapa ratings sana.
Yeah.
Na hata kwenye mitandao inayodeal na mambo ya fashions mnatajwa, na sometimes ripoti za Instagram huwa hazijifichi, zinaonekana hata total sometimes wanaweza wakashare, though wanashare the way wao wanavyofeel na sio mambo mengine, unanipata?
Yeah. Yeah.
Lakini fashion na music na nini ni vitu ambavyo vina connect.
Yes.
Siku hizi kuna rappers wanakuja wanavaa vikuku, wanavaa wanapaka lipstick and stuff like that. Wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwenye fashion upo na umekuwa unapata pia sifa bila hata kuweka hizo, kupaka hizo lipstick, bila hata kuvaa hivyo vikuku. Nafikiri inasaidia game, inatengeneza image gani kwa rappers na industry kwa ujumla?
Wakati mwingine labda watu wanakuwa na create vitu kwa ajili ya kutafuta attention. Swala la vikuku, unajua, I don't know, kila mtu ana aina yake namna ya kurepresent fashion anavyojisikia. Na unajua vikuku wakati mwingine unaweza ukakiona kikuku, wakati wa Masai pia wanavaga zile shanga nini kama kawaida. Kwa hivyo kila mtu ana namna yake ya kuexpress fashion, isipokuwa swala la lipstick kidogo kwa mwanaume sidhani kama ni la sui. Yeah, kwangu mimi sidhani kama ni sahihi kusema la ukweli.
Na kuna rasta pia siku hizi.
Yeah, kila mtu ana namna yake ya kuexpress jinsi ambavyo anajisikia yeye kwenye fashion. Yeah.
Okay, sawa. Twende kwenye Swagire. Joe unasema kwamba ungana nasi mamezanire, temana nasi kama umekaa kire.
Bado yuko on point mzee.
Yeah.
Yaani mpaka inapendeza.
Yes. Details. Ungana nasi mezani ile ni like, join us. Tuko mezani au sio?
Kama una vibe.
Temana nasi kama umekaa kire. Kire ni kama kwa boya au fala fulani.
Au mtu ambaye yani hatuwezi kucope na wewe.
By the way ndo tunaingiza maslanga mapya hivyo kitaa tena.
Yeah.
Yeah, Swagire na nini.
Swagire, kire, yeah.
Kizazi. By the way, katika verse ya kwanza hapo G unasema kwamba hii ngoma si ya kitoto, watoto wanaipenda, lakini unaenda tena lines kadhaa unasema vijana wamecorrupt medula, ita IT. Vijana wa siku hizi medula haiko sawa.
Yeah. Yeah, vijana kusema la kweli, unajua wakati mwingine vijana wanazengua, wanachengua, na mostly mimi pia nilikuwa nime address kwa mfano, kwa kusema la ukweli muziki wetu mpaka sasa hivi hapo ulipofika, kwa vijana ambao wanakuja sasa, tuseme kwenye rap ama kwenye mziki wa kizazi kipya, kumekuwa kuna vitu vya kufanana fanana. Unaangalia sound, unaangalia namna uimbaji, unaangalia marapa wapya wanavyokuja wanachana. Yaani kuna vitu ambavyo vinafanana fanana. Unakuta msanii labda huyu metaphor zake zinafanana fanana hivi, una baadhi zinafanana fanana hivi, anageuza maneno hivi, anageuza maneno hivi. Yaani kumekuwa hakuna wasanii wenyewe wachanga hawapeani changamoto.
Hawataki kujirepresent wao wenyewe.
Unaelewa? Wao wenyewe pia sisi hawatupi changamoto. Kama wazito wenyewe hawatupi changamoto wasanii wachanga. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu inabidi kifanyike kwa wasanii wachanga, kuangalia sound wanazotumia, kuangalia namna yao kudeliver, hata kama nyimbo za mapenzi sawa, lakini nyimbo za mapenzi yeah, yani inabidi kuwa kuna utofauti kidogo.
Wanafuata trend.
Lakini huo mstari pia kwa upande mwingine sio tu kwa wasanii wachanga, pia hata kwa baadhi ya wasanii ambao wana muda kwenye game ambao ni marapa, maneno ya mitandaoni mengine ambayo hayajengi, kushambuliana kusiokuwa na maana, vitu vingine kama jealous na vitu ambavyo havina maana, hiyo ni kucorrupt medulla, wanahitaji IT.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana.
Yeah.
Irekebishwe kidogo.
Viburi flow, viburi flow, viburi flow.
Hatukutani kwenye dirisha la malipo.
Kwenye dirisha la malipo.
Oh.
Ah.
Yeah.
Watu hawakutani.
Hatukutani, si tupo level tofauti bro.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Sasa verse ya mwisho anamaliza Lord. Pale Lord umepata sekunde kadhaa, lakini nataka nielewe hapa. Wakati huu mdundo umekukuta, how fast ulikuwa kuweza kuuchora na kukaa katika hizo sekunde? Kwa sababu G mwanzo aliniambia kwamba goma kama lilikuwa limeisha hivi.
Yaani huyu kilichomsaidia ni kwamba mimi nilikuwa pia naenda kumalizia verse yangu.
Oh yes, pale mwishoni pale.
You know what I mean? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukakutana pale.
Kwa hiyo nyimbo ilikuwa imeisha, lakini Mwamba alikuja wa mwisho kurekodi kwa sababu aliweka nusu afu akasema narudi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo siku Mwamba anarudi ndo na mimi nikafika sasa.
Oh yeah.
Ile kwanza ilinisumbua kwa kweli, manake mwanzo niliona kabisa kama hii sipo hii.
Pazito.
Oh yeah.
Hii sipo, maana mimi yenyewe nikisikiliza naona imeisha, naona imeisha.
Ulijipima.
Alafu nikiangalia na dakika, unajua tumekuwa tuna formula fulani hivi, kuna size ya nyimbo da nani kwenye media unaona ni ndefu kwamba da wataweza kuicheza imechukua dakika ngapi.
Radio friendly wanaita wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo lakini tuliona bana sio kwa swag ile.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kiza.
Hii nyimbo mpya ya taifa lazima niingie. Ndio hivyo nikabarikiwa nikaingia, ndo kama vile.
Sawa. Vibe ikatoka Swagire.
Yeah.
Joe unasema kwamba walisanda pandisha bei ya sanda ni mazishi.
Mazishi.
Yeah.
Zima proper
Propaganda
Propaganda zima kiki.
Zima kiki.
kiki.
Bounce, bounce.
I like that.
Uelewa, lakini zima proper, hamna sehemu naipenda kama hiyo.
Hey, zima propaganda. Proper propaganda imejirudia.
Zima proper propaganda.
Zima proper.
Propaganda.
Yaani zile propaganda tunazizima proper.
Proper. Iko mara mbili hiyo.
Umeelewa? Yeah. Wordplay wanaita.
Wordplay. Yeah.
Yeah.
Zima kiki. Sio kitu ambacho kina nafasi kwenye muziki wa
Zima proper propaganda, zima kiki.
Alafu
weusi.
Akina nafasi.
zima kiki hiyo ya mziki, alafu zima hizo kiki pia.
Kiki inabidi nyamaze pale
Alafu
Yeah.
kwa shtukizo.
Ulisikia pale kada bounce.
Bounce. Oh yeah.
Yaani ni wakati ambapo unaivaa ile feeling wakati unapoandika wimbo. Kuna vitu vingine vinakujaga automatically.
Hapo hapo ya.
Yeah.
Sawa. Lord unasema mna catch feelings, weusi si ndo chama tawala.
Are.
Kuna wana wana catch feelings, weusi chama tawala.
Yeah, mimi I'm in love with Benjis. Au sio? Wasi catch hard feelings kwa sababu kila mtu yuko in love na Benjis, au sio, na do. Lakini je, mbona mimi ninapofanya hatua za kuifuata do na catch feelings inakuwaje hapo?
Make money, money, make money, money, money.
Money, money.
Mi niko kwa Warawara kwenye ile utumwa.
yeah.
Last time kwenye the playlist mlizungumza kuhusiana na sounds za Nigeria.
Yeah.
Yaani muziki wa bongo unaenda sana huko.
Yeah.
So ule utumwa ambao umeuzungumzia sasa kwenye ile post yako on Instagram, that means I mean bongo sasa hivi tumetoka kwenye ule utumwa wa Nigeria sasa hivi.
No, inabidi tutoke huko.
Bado hatujatoka, bado tuko utumwani.
Yeah. Yani inabidi tutoke, inabidi kuna aina ya sound hiyo. Nigeria pia ni sound ya Kiafrika, lakini pia lazima kuwa kuna utambulisho wa sound yetu, kwa sababu ile sound ni ya Kinigeria ujue. At the end of the day ile sound ni Kinigeria, ni ya Kiafrika lakini ni sound za Kinigeria. Yaani zinajulikana kama sound za Kinigeria. Bado tuna nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza sound ambazo mtu anaweza akajivunia sehemu nyingine yoyote duniani, akatumia sound yetu na akasema hivi sound like Tanzania.
Na okay.
Oh yeah.
Sawa. Na last time pia kwenye the playlist mlizungumza kuhusiana na kuwa watu wa kwanza kutoa clip ya video before ngoma haijatoka na ikawa kubwa zaidi.
You already know that.
Lakini sasa hivi imekuwa imeenea sana kwenye mitandao. Yaani mtu akitoa ngoma clip zinakuwa nyingi sana mitandaoni.
Yeah.
Again, Weusi mlivyotoa mdundiko kama mkastop hivi kutoa zile clip alafu ngoma iende. Lakini sasa hivi mmerudi tena na hiyo style. Mmetoa ile clip yenu wakati mko studio na JUX na Sukiz, mnaipiga ile style.
Yeah. Yeah.
Imesambaa sana mitandaoni, imefanya ngoma iwe kubwa sana.
Yeah.
So hiyo mmerudi nayo tena kwa mara nyingine tena ili kupima ukubwa wa Swagire uko vipi?
Yeah. Yeah, hicho ni kitu chetu na tumekuwa tunakifanya kila tunapokuwa na vibe. Yaani hatupimi tu ukubwa wa wimbo, lakini sisi tunakuwa tunajua ukubwa wa wimbo toka tuko studio. Yaani tukiwa studio tayari tunajua hii nyimbo ni kubwa na ndio maana inabidi ifike kwa watu.
Picture that.
Kwa hivyo unapotona pale tunacheza, wakati mwingine inakuwa tu ni ile vibe ya studio, lakini inapotokea kizuri sasa tunaona tuwapelekee na wananchi tushare nao.
Kwa nini kwenye mdundiko kama mlistop hamkutoa ile clip ya kufanya mshamsha?
Hatunaga hizo formula, yani kwamba lazima ikae hivi, lazima iende kwa mkondo ule, ila tutakapokuwa na hiyo vibe tunafanya kitu ambacho chochote tunajisikia.
Okay. Sawa.
Yeah.
Hii sasa irudi kwa Joe. Mdundiko mlifanya Weusi akawepo Bonta mle ndani. Lakini this time kwenye Swagire amekuwepo Lodize. Why hakuna ngoma ambayo imetoka kutoka kwa Weusi akiwepo na Bonta pamoja na Lodize? Mmewatofautisha kwenye hizi ngoma mbili ambazo zimefuatana kwenye utokaji
Kwanza ni kuna nini tu kwamba sio kweli kwamba hakuna ngoma ambayo tumesimama weusi wote watano. Ipo kama ya kwa sasa hivi hivi karibuni hakuna.
kwa sasa hivi.
Sababu moja hapo kubwa nafikiri Lodize alishasema alikuwa kidogo nje kidogo ya muda kwenye game kwa sababu kushughulikia mambo yake mengine, na amerudi na yuko sawa. Bonta ni mtu ambaye hatuishi naye hapa Dar. Yaani Bonta ni mtu ambaye anafanya kazi Kahama, anakuja kipindi cha likizo. Kwa hiyo ikitokea Bonta kaja Lodize kwa Arusha, utaona tumefanya kazi na Bonta. Hii this time around tuko na Lodize, Bonta yupo kazini. Kwa hiyo hakuna formula wala huwa haifanywi kwa makusudi wala kwa mpango wowote ule. Sisi tukiwa na vibe, simu zinaita, waliopo mzigoni wanaingia studio, kazi inafanywa. Kwa hiyo kama Bonta ikitokea this time around labda pengine amepata likizo akija, utasikia ship out tukiwa mtu tano.
Na okay.
Anytime sasa kwenda kwenye Swagire, nane na bless kwa hewa.
Yeah.
Ngana nasi mamezanire.
Yeah. Wana nasi kawa mekaa kile.
Imana nasi kama megakire.
Yeah. Ungana nasi mame.
Ngana nasi Times FM re.
Yeah. Timana nasi kawa mekaa kile.
Imana nasi kama megakire.
Hey, hey.
Swagire.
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 Yeah. Hii ngoma mpya ya Weusi Swagire. Nafikiri pia leo jioni video yake itatoka.
Wow.
Stick around, this is Times FM.
The
Tuna
Yeah.
playlist.
bless the playlist on your radio,
Playlist.
You already know.
baby. Yep.
So yes guys, for the very first time kwa mara ya kwanza right here.
The playlist.